Ili kuwa mtu wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali bonyeza alama nyekundu chini ya video hii imeandikwa subscribe, kisha bonyeza alama ya kengele kwa habari za wasanii na matukio mbalimbali.
Mwanamuziki Diamond Platnumz amesema na mpango wa kuwekeza katika soka na kuanza harakati za kuwatafutia timu nje ya nchi vijana wenye vipaji vya soka nchini. Mwanamuziki huyo amesema mchakato huo umeanza kitambo, huku akiwashirikisha nguli wa soka Afrika Samuel Eto'o na Didier Drogba. Akizungumza wakati akitambulishwa kuwa balozi wa Parimatch Tanzania, Diamond alisema management yake imekuwa na plani ya kuingia katika soka. "Sikutaka kuisema hii, lakini kwa muda mrefu sana, zaidi ya mwaka mmoja na nusu, tumekuwa na wazo hilo ambalo niliwashirikisha Eto'o na Drogba." Alisema alishauriwa kununua nyumba Ufaransa ili kuwa na kituo maalum cha kufanikisha mchakato huo. Diamond anasema Eto'o amenishauri njia bora ya kuwekeza katika soka, jambo ambalo alitamani kulifanya muda mrefu. Akizungumzia nafasi ya kuwa balozi wa Parimatch Tanzania ambayo ni kampuni ya michezo ya kubashiri, Diamond alisema kabla ya kuingia mkataba na kampuni hiyo aliichunguza na kutambua umuhimu wake. "Sikutaka kuingizwa chaka, niliichunguza Parimatch. Ni kampuni ambayo ni ya burudani. Mchezaji anacheza huku akiburudika kutokana na kiwango kidogo cha kuanzia cha shilingi 300." Usisahau kusubscribe kwenye chaneli yetu uwe wa kwanza kupata kila stori ambayo tunakuwekea.